Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena. Nikupatie nafasi hii pia uweze kusema machache. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Ndugu zangu, amefafanua mengi, lakini nataka kuwathibitishia kwamba mimi pamoja na ujumbe wote tuliotoka Tanzania, kwanza tumefurahi sana kwa makaribisho mazuri tuliyopatiwa hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa mwaliko wako pia, na hii ni kuthibitisha kwamba Tanzania na Kenya ni ndugu. Undugu huu ni wa siku nyingi, ni wa siku nyingi, si kwa sababu ya historia tu kwamba wote tulitawaliwa na Waingereza, lakini wananchi wetu pia ni ndugu. Leo tumezungumza mengi na nikatoa mifano kwamba Kenya kuna Wamasai, Tanzania kuna Wamasai. Sina uhakika wao hata wanapotaka kulisha mifugo yao huwa wanaangalia mipaka, mradi mahali pawe na majani. Lakini pia ukienda upande mwingine kuna Wajaluo wa Kenya, kuna Wajaluo wa Tanzania. Ukienda upande mwingine kule wa kwetu kule Moshi, ukiwaona na wale wengine wale wa Meru. Nilienda kule, nilibahatika wakati fulani kwenda kufungua barabara ya Maua Meru. Ukiona ni kama Wachaga wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla Watanzania na Wakenya ni ndugu. Lakini nimetoa mfano kwa mfano wa nyumbu, ambapo wakati fulani huwa wanakuja Tanzania, wakati fulani wanakuja Kenya. Kwa hiyo watalii wanaweza wakawaenda wakawaonea wale nyumbu wakiwa Kenya, lakini nyumbu hao hao wanaweza watalii wakaja wakawaona wakawa Tanzania. Huu ni undugu mkubwa. Lakini hata waasisi wa mataifa haya, na leo ninashukuru nimebahatika kufika kwenye kaburi alipolazwa baba wa taifa hili la Kenya na mwanzilishi mzee wetu Jomo Kenyatta. Nimefurahi kwa heshima hiyo. Walikuwa ni ndugu na marafiki pamoja na rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania Mzee Julius Kambarage Nyerere. Na wakati wa uhuru Tanzania, Mzee Kenyatta alitumia karibu siku 4 kusafiri kuja mpaka Dar es Salaam aje ashuhudie uhuru wa Tanzania. Lakini Nyerere alikuwa yuko tayari ya delay uhuru wa Tanzania ili kusudi Kenya kwanza ipate uhuru kwa pamoja. Ile ni attachment inayoonyesha kwamba Kenya na Tanzania ni ndugu. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kunikaribisha. Nimekuja hapa, hapa najisikia nyumbani. Tunafanya kazi ya kuhakikisha nchi ina move forward. Tunataka Watanzania walipe kodi. Tunajitahidi kupiga vita ufisadi na tunafanya kwa nguvu zote katika kuhakikisha kwamba Watanzania na Tanzania yetu iende mbele. Uchumi katika kuota ya pili kwa sasa hivi Tanzania ulikuwa unakuwa kwa asilimia 7.9. Lengo letu ni kufika asilimia 7.2. Inflation katika mwezi huu imeshuka kutoka 7 point something mpaka kwenye 4.5. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba tukienda na pesi hii tunaweza tukafika mahali ambapo nchi tunaweza tukaipeleka katika masuala mazuri. Lakini pia nimemthibitishia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba Kenya ni partner namba 1 katika Afrika ambaye ni muhimu sana kwa Tanzania, kwa sababu katika rekodi za Tanzania Investment Center Za Tanzania, makampuni yaliyo ya Kenya ambayo yamewekeza Tanzania mpaka sasa hivi yako 529 ambayo yamewekeza fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.7 na wamecreate employment kwa Watanzania zaidi ya Watanzania 56,260, na takwimu hizo zinaifanya Kenya kuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika yenye uwekezaji mkubwa nchini Tanzania. Hakuna nchi nyingine za Kiafrika ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa Tanzania bali ni Kenya. Na ndiyo maana nasema Kenya ni partner namba moja. Lakini pia takwimu zinaonyesha pia kuwa jumla ya thamani ya biashara kati ya nchi zetu mbili imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 620 na 652.9 kwa mwaka 2010 hadi fedha za Tanzania, yani shilingi trilioni 2.044 kwa mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Wakenya wote, ninyi ni ndugu zetu. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu na kweli ninajisikia nyumbani, lakini nawakaribisha tena Wakenya wote wanaotaka kufanya biashara Tanzania waje hata kuanzia leo, kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara na Wakenya kwa sababu ni ndugu zetu. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais. Nataka kuwathibitishia tu kwamba tuko pamoja. Tuna lengo kubwa la kuleta uchumi na kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi zetu. Sisi tu wamoja historically na tutaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kucement the good relationship which have been existing between Tanzania and Kenya. In chemistry, I could just say that maybe we are just acting like a catalyst. And the catalyst is that substance which speed up the reaction but does not take part into chemical change. So we are all catalyst. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Ninakushukuru pia wakati tumepata tetemeko Kenya mlitusapoti. Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu. Tunapigiana simu kwa mambo mengi. Lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kwamba sisi ni marafiki, ni ndugu, tuko pamoja. Lengo letu ni kuweka masilahi ya nchi zetu mbele na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kenya. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sijui lingine nizungumze nini, lakini ninawashukuru sana, nashukuru sana makaribisho mazuri. Joint Commission tumeagiza mawaziri wetu wa foreign wa Kenya na Tanzania ikiwezekana wakutane kabla ya mwaka huu haujaisha, kwa sababu tumekutana kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita, tumechelewa. Ni lazima twende haraka, na ndiyo maana mimi huwa na msemo kule kule, hapa kazi tu. Tunataka tufanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Na katika takwimu hizi za uwekezaji za ndugu zetu wa Kenya ambao zimekuja Tanzania, tuna mambo mengi ya kujifunza kati yetu, kati ya Kenya na Tanzania. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Tanzania na wa Kenya, sisi ni wamoja, lengo letu ni moja, nia yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na sisi wote ni wamoja. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Kauli nzito zilizotolewa na viongozi hao wawili zikafunua ukurasa mpya katika simulizi zilizokuwa zikiendelea. Faraja na furaha kubwa ikatawala kwa Wakenya na Watanzania. Mitandao ya kijamii ikagubikwa na habari njema juu ya majirani hawa wawili Na zaidi ni kutakiana heri. Nyakati za jioni, Rais Kenyatta akamwalika mgeni wake Rais Magufuli katika dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa kwa ajili yake katika Ikulu ya Nairobi. Baada ya chakula, viongozi wote wawili wakapata muda wa kutakiana heri na fanaka. Lakini kabla yao, Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto akatoa maneno ya ukaribisho ya kualika viongozi hao.
Mheshimiwa Rais, wewe tumekukaribisha hapa Kenya ikiwa ni safari yako ya tatu baada ya wewe kuchaguliwa kama rais wa Tanzania kutembelea nchi nyingine yoyote. Na kama Kenya tunafurahi ya kwamba umetupatia nafasi hiyo ya kukupokea hapa kwetu ukiwa ni jirani, ukiwa ni ndugu na rafiki. Ni wazi, Mheshimiwa Rais, kwamba urafiki wa Kenya na Tanzania ni wa jadi na biashara kati ya Kenya na Tanzania imeimarika mwaka baada ya mwingine. Leo ulituambia statistics ambazo zinaendelea katika uwanja wa biashara, na ningependa kuthibitisha ya kwamba soko ya Kenya kubwa ya pili duniani ni Tanzania. Na watu wa Tanzania basi ni marafiki wetu wa dhati. Na pia soko ya Tanzania ya bidhaa za Tanzania, moja yao ambayo ni nambari moja ni Kenya, and it is the third globally. Kumaanisha ya kwamba kuna biashara mkubwa unaoendelea kati ya Kenya na Tanzania, pande zote mbili zikinufaika na biashara hiyo. Na kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, wewe kufika hapa leo, ingawaje tumekuwa na urafiki huu, hata tumekuwa na JCC since 1988, lakini inafika wakati rafiki pia anaweza kuja akapata nafasi ya kunong'onezana na rafiki yake. Kumbuka kuna historia mmoja, Mheshimiwa Rais, unikubali nikueleze kwamba kulikuwa na wawindaji wawili walienda kuwinda, wakampata swara, wakawakisha moto, wakatafuta kuni, wakatafuta maji, wakaanza kuchinja yule mnyama. Ikifika katikati, na walikuwa wawili, yule mwenzake akamwambia, bwana, fanya hivi, wacha tusimamishe hii kuchinja hii, nataka kidogo tuongee hapo kando. Sasa yule akamwambia, my friend, si tuko wawili hapa? Akamwambia, hapana, tafadhali tuacha tusimamishe kidogo, tusimame kando tuongee. Yule jamaa akashangaa, lakini akakubali, haya tuongee kando basi. Wakaenda pale, yule jamaa akamwambia, tukimaliza kuchuna hii swara, tafadhali nataka ngozi iwe yangu, nipeleke nyumbani. Yule jamaa akamwambia, bwana, si ungesema tu pale wakati tunaendelea kuchinja ningekubali tu. Akasema, hapana, nilikuwa nataka ujue ni ya maana kwangu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hata ingawaje mmekuwa mkiongea na rais kwa simu vile ulituambia, ni vizuri umekuja leo kibinafsi, kama ule jamaa wa swara umunongonezee hapo, umwambie kuna maneno hivi na pale. Ni maneno mazuri. Na Mheshimiwa Rais, tunaamini katika uongozi wako wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na ni wazi ya kwamba jumuiya hii itapiga hatua ya kwenda mbele chini ya uongozi wako, na sote kama wananchi wa bara hii, wananchi wa jumuiya hii ya East Africa, tunakueleza ya kwamba uko na support yetu, sisi wote tutakuunga mkono ili jumuiya yetu na bara la Afrika Liweze kupiga hatua ya kwenda mbele.
Na vile pia tumeshinda tukisema ya kwamba hakuna tofauti yeyote kati ya Wakenya na wenzetu jirani na ndugu wa Tanzania. Tumesema pia na tumeshinda tukisema ya kwamba Kenya ikifaidika, uchumi wa Kenya ukikua, hiyo ni ya manufaa kwa ndugu zetu wa Tanzania. Na vile vile uchumi wa Tanzania ukikua na ukiendelea kupanuka, hiyo ni ya manufaa kwetu sisi kama Wakenya. Narudia sana sana kila wakati ya kwamba sisi tukiwa jirani, sisi tukiwa wananchi wa Afrika Mashariki, hatuna mashindano kati yetu. We are not in competition with one another. What we are is complementing one another for mutual prosperity of our region. Na tumesema sana siku ya leo ya kwamba sisi tuwakaribisha wenzetu wa Tanzania wakuje na wafanye biashara Kenya kama vile wangekuwa wakiendelea wakiwa Tanzania. Mheshimiwa Rais ametuambia leo ya kwamba wawekezaji wakubwa katika Afrika, Tanzania ni wa Kenya. Na akatuhakikishia ya kwamba yeye angependa kuona idadi ya wawekezaji wa Kenya wakiongezeka Tanzania. Na akasema amefungua milango, na akasema hataki kusikia kuna mfanyibiashara ambaye anakwenda Tanzania kufanya biashara halali au yanasumbuliwa na maofisa wa serikali. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba yeye ako tayari kuona uhusiano wetu ukiendelea kuimarika. Na mimi pia nimesema ya kwamba sisi tumefungua milango yetu kwa ndugu zetu wa Tanzania, wakiwa hapa wajisikie kabisa wako nyumbani. Tulikuwa tunasema hapo awali ya kwamba kulikuwa wakati vyuo vikuu katika Afrika Mashariki ambavyo vilikuwa vinajulikana vilikuwa vitatu: Dar es Salaam, Nairobi na Makerere. Na wakati huo, enzi hizo, Nairobi University ilikuwa imejaa Watanzania. Dar es Salaam University, mawakili wengi ambao wamepata sifa katika taifa letu la Kenya walisomea Dar es Salaam University. Rais wetu mwenyewe mstaafu Kibaki alisomea Makerere. Kwa nini hata sisi wakati huu tusijaribu, na ndio uhusiano wetu uendelee kuimarika, kuhakikisha ya kwamba tumewezesha vijana wetu kutembea, ndio wajuane na wajue maana ya umoja wa Afrika Mashariki. Na safari hii yako leo, Mheshimiwa Rais, ni chanzo tena cha kufungua upya na kuimarisha hata zaidi uhusiano wa nchi zetu mbili ambao umekuweko kutoka enzi za babu zetu. Tulisema hapo awali ya kwamba Tanzania, Rais Nyerere alikuwa tayari wakati wazungu walikuwa tayari sasa kupatia Tanzania uhuru. Alikuwa tayari na akasema ya kwamba yeye angependa agojee Tanzania isipate uhuru mbele ya ndugu zake wa Kenya wapate. Alikuwa anataka tupate uhuru pamoja. Pamoja. Hata sisi yastahili tuike msimamo huo na tuseme pia ya kwamba ule uhuru sasa tunatafuta ni uhuru wa uchumi.
Na ndio tuweze kuendelesha mambo yetu, tusiwe tunategemea mtu yeyote isipokuwa sisi wenyewe. Na tuseme ya kwamba tutasaidiana kama nchi jirani kuhakikisha ya kwamba nchi ya Tanzania imejisimamia, nchi ya Kenya imejisimamia, na tunasaidiana kuhakikisha ya kwamba huo utajiri ambao twajua tuko nao uko hapa kutusaidia kufanya maendeleo na kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu. Kesho tutakuweko kwenda kufungua barabara pamoja na ndugu yangu. Hivi karibuni pia tunatarajia ya kwamba tutakutana tena kule mpakani upande, kwa sababu kuna barabara nyingine tunahimiza sana ambaye pia itatusaidia kufungua uchumi wa maeneo haya, barabara kutoka Malindi kuelekea mpaka Bagamoyo, Tanzania. Na hiyo itasaidia pwani letu lote lifunguke, biashara ifanyike, wananchi watembee kwa bei ya nafuu, na mambo mengine mengi kuhusu vile tutasaidiana. Tanzania wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata gas. Sisi pia twahitaji hiyo gas kama Kenya, ndio tuweze kupanua viwanda vyetu hapa. Tumekubaliana vile tutafanya pamoja ndio tuweze kusukuma haya na tuharakishe. Ni mambo mengi ambayo tutafanya pamoja kwa niaba ya wananchi wa Kenya, kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wa Afrika Mashariki, kutuwezesha kuhakikisha ya kwamba tumepanua uchumi wetu na wananchi wetu wote wameweza kufaidika. Mimi nataka kusema tumekukaribisha tena. Ukipata nafasi na sisi pia tutakuja kukutembelea, kuendelea kuimarisha huo ndugu ambao tumeanzisha siku ya leo. Na tumesema pia watu wawache mambo ya kuongea huko na huko, oh, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tanzania na Kenya ni mandugu, and we shall stay that way. Watu wasikuje kusikiza mambo mengine mengine huko ambaye haina mbele yao nyuma. Sisi ni mandugu, sisi ni marafiki, sisi ni majirani. Na as I conclude and on that note, ningewauliza wote tusimame, kila mtu na glasi yake.